Hey surveying, what is a consent meaning na kazi yake ni gani? So majina ni Njogu Surveyor. Sasa mfuasi anauliza consent ni nini? Sasa tujue consent ni ruhusa ama idhini. Tumepata? Sasa shamba ndiyo ni yako, lakini wakati una subdivide unahitaji, kama shamba ni ya agricultural use, tunahitaji kwenda kwa Land Control Board tuwaulize ruhusa ya kugawa ile shamba. The reason inakuanga hivyo, ile Land Control Board wana ensure that zoning regulations na physical planning departments na pia development plans za hiyo area zimefuatanishwa. Sasa kama za Kiambu County, kuna a new rule that huwezi gawa shamba ikiwa less than 50 by 100. The reason wanakuwa hivyo ni watu walikuwa na katakata tushamba tudogo sana, alafu pia nini, pia shamba zikikatwa kidogo kidogo sana zitakuwa zinakosa amenities na kutakuwa na congestion. Tumepatana? Sasa in the Land Surveying Civic Education class tujue kuna consent mbili zenye mimi najua. Kuna consent ya land subdivision, alafu kuna consent ya land transfer. Sasa pia wakati unagawa una shamba let's say ni 50 by 100 ni ya Njogu Surveyor na wewe umekuja kununua, lazima tuende kwa Land Control Board ku avoid fraud. Ili nini tukienda kwa Land Control Board mwenyewe aulizwe, Njogu Surveyor, umekubali kuuzia nani shamba? Yes, yes. Aha, hata kuuliza ni pesa ngapi mmeuziana, anataka tu useme ndio. Kama umesema ndio, inamaanisha umeridhika venye mmekubaliana payment, kama mmekubali alipe deni ama akue afanye kazi for 10 years ama whatever agreement mmekubaliana ili ukuje kuconsent ni yako, ni yako. So again, hizo ni shamba za agricultural use. Shamba ambazo ni ya fixed cadastral survey huanga hazina consent, huanga ni approvals. Ndio maana unasikianga City Hall approvals, unasikia Physical Planning Department approval, land admin, letter of no objection, a letter from the district surveyor confirming that everything is in check, a government survey authority letter confirming that all the file computations iko salama. Tumepatana? So that is Land Surveying Civic Education class. Najua unaweza kuwa nataka na una swali na sasa ungetaka surveyor akujibu tu online. One, unachukua unaenda tu kwa bio, ukichukua simu yangu, namba yangu ya simu, I charge a consultation fee only 500 shillings, tuongee na simu, ama kama sivyo physically we can meet in my physical location, ama I'm available to come to your location. We share a cup of coffee after settling a consultation fee. Thank you.